Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Na kwenye makala ya Tembea Kenya, makavazi ya jamii ya Wawanga ni eneo tulivu la kuzuru pamoja na kuwa kisima cha kujifunza utamaduni wa jamii ya Waluhya. Pia yalikuwa makao ya wafalme na unaweza kupata bahati ya kupatana na mfalme Nabongo Peter Mumia wa pili ambaye anaongoza kwa sasa. Mwanahabari wetu Willy Lusige anasimulia.
Eneo la utamaduni la Nabongo lina upekee na sifa binafsi na nadra. Licha ya kuwa eneo la kihistoria kwa wageni kuzuru, kujiliwaza na pia kujitumbuiza, ni kituo muhimu cha kujifunza utamaduni wa jamii ya Waluhya. Wawanga ni moja ya koo za Waluhya ambapo hadi kufikia sasa ufalme wake una jukumu kubwa la kutekeleza. Mfalme wa sasa ni Nabongo Peter Mumia wa pili.
Panajulikana kama Mushiembeho, ambayo sasa kuanzia mwaka wa 208 ikaanza kuitwa Nabongo Cultural Center.
Ukifika eneo hili utakuwa na nafasi ya kujionea historia ya Waluhya iliyokuwa kabla ya kuwasili kwa mkoloni na kuwepo kwake na hata baadaye.
Unashangaa hii bendera hii ni ya zamani sana. Wakati mkoloni alikuja hapa,
Kwa zaidi ya miaka 1000 wafalme wa jamii hii wamekuwa wakizikwa katika eneo hili, akiwemo Nabongo Wanga, mfalme wa kwanza kukutana na wabeberu aliyefariki mwaka 1140. Nyumba ya Msonge aliyokuwa anaishi ipo hadi wa leo, ingawa imeboreshwa kidogo ili kuzuia kuharibika kwake. Mfalme huyu anadaiwa kuwa na wake zaidi ya 60 na watoto wengi.
watoto wa kiume walikuwa 69 na wa kike walikuwa 109. Hapo nyuma tulikuwa na vijukuu wajukuu 450 nafikiri, waliendelea kuongezeka.
Utaweza kufahamu mtindo wa ujenzi wa boma la Kiluhya ambapo nyumba ya baba wa familia huwa katikati, huku wake wawili wakijengewa nyumba upande wa kushoto na kulia. Hapa nyumba ya mzee ndipo wageni huwasili na kupokea pombe ya kienyeji isiyohitaji makopo ya kubugia. Mfalme anaongoza kwa sasa nalo baraza la wazee linalompa ushauri, huku kukiwemo mabaraza yanayosimamia idara mbalimbali katika jamii hii.
Baraza la Nabongo ni mkusanyiko wa wazee ambao wanachaguliwa kutoka kwa kila mlango wa Bawanga.
Licha ya hayo, kuna mkahawa wageni kupumzika na kujiburudisha wakitafakari walioyaona, pamoja na maktaba na eneo la kufanya mikutano.
Watu wanaweza kuja na kujijulisha na kuhakikisha na pia kusoma historia ambayo wamewahi kusoma kwa vitabu.
Hili ndilo eneo la tamaduni za Kiwanga ambapo kwa zaidi ya miaka 1000 wafalme wa Kinabongo wamekuwa wanazikwa. Kwa hivyo ikiwa unatafuta pahali pazuri pa kutulia na labda kujifunza tamaduni za Kiluhya, basi hapa ndipo pa kutembelea. Willy Lusige, makala ya Tembea Kenya, KTN News katika eneo la Nabongo Cultural Center, Kakamega.